Tayari. Wa an Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala jaat imra'atun, alikuja bibi mmoja, ila rasulillahi, alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, huyu bibi akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, jiitu ahabu laka nafsi, mimi nimekuja kuja kuitoa hiba kwako wewe nafsi yangu. Wanasema wanawazuoni kuitoa hiba mwenyewe alivyokuwa amekusudia kwamba ima amuoe yeye au amuozeshe yeye anayeona huyu anafaa. Jiitu, nimekuja, ahabu laka nafsi, naitoa hiba. Na hiba maana yake ni kutoa kitu bila ya kupewa kitu. Kwa hivyo maana yake anakusudia aolewe bila ya mahari. Ahabu laka nafsi. Fanadhara ilaiha Rasulullahi, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuangalia huyu bibi aliyekuja kujiposa kwa Bwana Mtume au aliyekuja kumposa Bwana Mtume. Sio tu ukipata taarifa nataka unioe basi ukurupuke, nimekula nimeanguka dodo mchangani, Sema hapa dodo. Lazima ufuatilie, hasa wale wanawake walioachwa achwa. Asikudanganye tumie nimekupenda, sauti yako imamu wewe imenivutia kweli kweli, nataka unioe. Kumbe inawezekana kashaachwa huko talaka tatu, sasa anamtafuta mtu amuoe wiki mbili wiki tatu, analianzisha tifu apate kurudi kwa mumewe wa zamani. Kwa hivyo lazima uwe makini. Mtume sallallahu alayhi wasallam, fanadhara ilaiha Rasulullah. Hadithi inatufahamisha Mtume akamuangalia yule bibi, akamuangalia yule bibi, fasaada nadhara fiha, kaanza chini Mtume akamuangalia mpaka juu. Fasaada nadhara fiha, akapandisha macho yake kuanzia chini akapandisha mpaka juu. Alafu wasawabahu, alafu macho yake akayashusha chini, akabaki Mtume anatikisa kichwa namna hii, bado hajatoa jawabu la kusema nimekubali au sitaki. Wajua kukataa hapa kumwambia mwanamke sitaki, utakuwa umemshusha hadhi sana, Anaweza akajiua, na ubaya gani, na tatizo gani? Umefahamu? Na wenzetu ukitaka kuwaibia mara moja, mwambie tuwe mrembo, wewe mzuri, hata kama yuko mbende mbende, basi utamsikia asante asante. Umefahamu eh? Fanya hivyo tu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwisha kumuangalia akarejesha muono wake, thumma taa rasulullahi raasahu, kisha akawa Bwana Mtume anatikisa kichwa chake. Falamma ra'atil mar'atu, alipoona yule mwanamke, annahu lam yaqdi fiha shay'an, kwamba Mtume sallama hakutoa maamuzi ya kusema nimekubali au nimekataa, jalasati, akaamua akae kabisa. Shafahamu? Jalasati, anaomba huruma, akakaa katika hadhara ile. Faqama rajulun min ashabihi, akasimama bwana mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume. Faqala ya Rasulallah, Akasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, illam takun laka biha hajatun, ikiwa wewe rasuli kwa huyu bibi humuhitaji, hana viwango unavyovihitaji wewe, fazawijiniha, mie nimeona ana viwango, niozeshe mie ya Rasulallah, ishakuwa taabani. Fazawijiniha. Qala, Mtume akamuuliza, fahal indaka min shay'in, unayo mahari? Kama kwamba Bwana Mtume ametuliwa ule mzigo Fahal indaka min shay'in, una chochote, unayo mahari? Faqala, akasema yule bwana, la wallahi ya Rasulallah, sina chochote ewe mjumbe wa Allah. Faqala, Mtume akamwambia, hakuna ndoa bila ya mahari. Kwa maana hiyo, idhhab ila ahlika, nenda katika familia yako, kwa wazazi wako huko, fandhur hal tajidu shay'a, nenda ukapekue pekue uangalie utapata chochote. Fadhahaba, yule bwana akaondoka muda ule. Thumma rajaa, kisha akarudi. Faqala, akamwambia Bwana Mtume, la wallahi ma wajadtu shay'a, na muapa Mwenyezi Mungu sikupata chochote. Wewe huna chochote alafu unataka uozeshwe, utakwenda kumuhudumia vipi huyo mke? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akarudi akamwambia, undhur walau khataman min hadidin, angalia angalia japo pete la bati tu la chuma, lisiwe hata la fedha, la fedha lina thamani Tafuta lipete tu, angalau pete tu hili la bati hili, mapete yetu haya, min hadidin. Fadhahaba thumma rajaa, akenda akarudi. Faqala la wallahi ya Rasulallah wala khatama min hadidin, wala khatam hiyo ya chuma sikuipata. Walakin hadha izari, ya Rasulallah, imeshakolea hivyo basi mahari hii shuka yangu. Umefahamu eh? Shakuwa taabani, kashavurugika. Unajua mtu ukishakupenda akili zinakuwa zipo. Sema ya Rasulallahi, walakin hadha izari. Qala sahalun ma lahu ridaun, huyo anayesema basi hii shuka iwe ndiyo mahari, hana hata ule mtandio Ule mtandio wa kujifunika kichwani hana. Alafu falaha nisfuhu, mimi ya Rasulallahi nampa mahari nusu ya shuka yangu ikatwe, yeye achukue nusu na mimi nibakie na nusu. Faqala, Mtume akamuuliza, ma tasnau biizarika, utafanya nini kwa hii shuka yako moja? In labistahu, ikiwa utaivaa wewe, lam yakun alaiha minhu shay'un, yeye hapati chochote. Wa in labisatuhu, ikiwa ataivaa yeye, lam yakun alaika minhu shay'un, wewe hupati cha kujistiri nacho. Fajalasa rajulu, yule bwana akakaa amechoka kama katua mzigo fulani Hata idha tala majlisuhu, mpaka kikazi chake yule bwana kilipokuwa kirefu na yule mama hajaondoka Qama faraahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasimama, ndipo alipoonekana na Bwana Mtume muwallian, anakwenda zake kashakata tamaa, na pale katika baraza hakutokea hata mtu wa kumpiga kampani. Faamara bihi, akaamrisha Bwana Mtume yule kijana anayekwenda zake, mwiteni. Faduiya bihi, akaitwa. Falamma jaa, alipokuja yule kijana, qala, Mtume akasema, madha maaka min alquran, umehifadhi kiasi gani cha Qurani? Qala maiya suratu kadha wa suratu kadha, Mimi nimehifadhi sura fulani na sura fulani ya Rasulallah. Addadaha, akazihisabu hizo sura. Faqala, Mtume akamwambia huyu bwana, taqrauhunna an dhahari qalbika, taqrauhunna an dhahari qalbika, hizi sura ulizonitajia umezihifadhi, unazisoma ghibu au mpaka uangalie mahala fulani? Qala naam, akasema hizi nimezihifadhi. Qala, Mtume akamwambia idhhab, basi bwana mkubwa nenda zako, faqad malaktukaha bima ma'aka minal Qur'an, nimekuozesha mahari ikiwa Qur'ani ulionayo umsomeshe huyu mpaka azijue sura hizo ambazo wewe unazijua. Sawa eh? Hayo ndiyo mahari yako. Kuna watu huzania ucha Mungu vile kusema mahari yangu msahafu, mahari yangu msala, mahari yangu sijui tasbihi, wakaona kama ni ucha Mungu sana. Mtume alimwambia akatafute mahari japo pete ya chuma kwanza, eh? Hakumuuliza pale umehifadhi sura ngapi. Umefahamu sijui? Kuonyesha kwamba kwanza kipatikane kitu. Shafahamu? Wewe unakwenda kumwambia mume mie niowe kwa mahali ya msala, huyo mume yenyewe huo msala wala thamani nao hana. Ukimkera anakudhalilisha uko uchochoroni, mwanamke yenyewe nimemuoa kwa msala, si ushafahamu? Kila mwanamke akiwa ghali katika mahari yake, ijapokuwa ni sunna mahari yawe chini, lakini wewe ukitozwa mahari ya vitu vya thamani kuja kufanya upuuzi mara moja ndoa ikatike, utavifikiria vyako eh? Madamu ndoa ukiikata wewe, maana yake huna haki ya kudai mahari yako. Kwa hivyo ukiangalia mahari tu ulipeleka tani 7 nzima, alafu uje kufanya upumbavu, talaka zitoke bila mpango, huwezi kufanya ujinga huo. Lakini mahari utoe msahafu, msahafu wenyewe umepewa bure msikitini, unaacha tu, huna shughuliko lolote. Tumefahamiana? Basi anaambiwa sasa utamsomesha huyu hicho ulichokihifadhi katika Qur'ani. Muttafaqun alayhi. Lakini kwa ufupi, mahari tumeona hayana kiwango cha mwisho cha kusema mwisho wake iwe hapa kwa wingi wala iwe hapa kwa uchache. Bwana mkubwa anaambiwa akatafute japo pete ya chuma ili aje kuozeshwa. Tumefahamiana? Tayib. Walafdhu limuslim wa fi riwayatin qala lahu, Mtume katika riwaya nyingine alimwambia huyu mposaji, intaliqi, nenda zako, faqad zawajtukaha, nimeshakwisha kukuozesha. Tunayaona matamshi hayo ya akidi, eh? Nyie mnaotaka kuwa wasomaji wa hutuba, faqad zawajtukaha, nimekwisha kukuozesha. Na hivyo hivyo katika bei, nimekuuzia, unajibu nimenunua, nimekuozesha, nimemuoa. Husemi nnakuozesha, nnamuoa. Hii fi'lu mudhari unaweza ukasema nnakuozesha ukiwa na maana nitakuozesha mwezi ujao, lakini ukisema nimekuozesha ndiyo tamko lililokuja katika Qur'ani. Bwana Mtume anaozeshwa Mama Zainabu binti Jahshi, tamko la ndoa limekuja. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, tayari tumekwisha kukuozesha. Na hapa Bwana Mtume anamwambia basi idhhab, nenda zako, faqad malaktukaha, Nimekwisha kukumilikisha katika maana ya mke, bima maaka minal Qur'an, mahari yake ni hiyo Qur'ani ulionayo, umsomeshe na yeye aijue. Kwa hivyo tunapoozesha, sikiliza sana swigha katika ndoa. Watu siku hizi baada ya kustafu wamekosa kazi, wakiwa wanafagia msikitini, siku ya tatu muazini, siku ya tano anasoma hutuba, na kwa kuwa maarufu anapata buku. Lakini zile taratibu za ndoa, nani wali anapokuwa hayupo, nani anakuwa nani, hazijulikani. Ndoa nyingi ni feki. Tunafahamiana? Kwa hivyo tunaliona tamko la ndoa, fakadi zawajtukaha, tayari nimekwisha kukuozesha. Hapa tunaweza tukaona mboni Bwana Mtume hakusoma hutuba? Sawa, eh? Kusoma hutuba katika ndoa ni sunna. Inawezekana kwamba hutuba ilisomwa lakini sio lililokusudiwa katika hapa, au haikusomwa kabisa. Unaweza ukenda mahala shekhe hakufika, ushafahamu, na watu wameshatoa gharama za safari ya gari, muko Nungwi, muko Makunduchi, shekhe wa kusoma hutuba hayupo. Si vibaya kwa baba ambaye ni walii wa yule mwanamke akamweka kitako yule mkwewe, akamwambia bwana mkubwa, nimekuozesha binti yangu kwa mahari kiasi kadha, umekubali? Na yeye akasema nimekubali kumuoa binti yako kwa kiasi kadha. Ndoa tayari, hata kama haikusomwa hutuba. Ile hutuba ni sunna, sio kama haikusomwa hutuba ya ndoa iwe ndoa haikuswihi. Hapana, ili mradi huyo atakayeozesha awe ndio wali. Na ndoa inazingatia mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza lipatikane ile tamko swigha, nimekuozesha, kutoka kwa wali na kupatikana kabuli kutoka kwa muoaji, lakini vile vile kupatikana mashahidi wawili. Sawa, eh? Yakipatikana haya, ndoa tayari. Ndoa haitakosa kuswihi kwa kuto kusomwa hutuba. Tumefahamiana? Isipokuwa hatusemi hutuba iachwe kwa sababu ni sunna. Hatuwezi kuzidharau sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukidharau sunna utakuja udharau fardhi. Tumesema itakapotokea dharura. Kwa hivyo isikose ndoa kuozeshwa kwa sababu hakuwepo msomaji wa hutuba. Tumeelewana, eh? Sio iachwe kusoma hutuba, nifahamike vizuri hapo, isije ikawa Shaarani kasema hutuba isisomwe. Tumefahamiana. Amlaknakaha, hiyo ya kwanza, intaliqi faqad zawajtukaha fa'allimha min alqur'ani. Sawa, eh? Idhhab faqad malaktukaha bima ma'aka min alqur'ani. Riwaya nyingine, intaliq faqad zawajtukaha, nimekwisha kukuozesha. Fa'allimha min alquran, nenda kamsomeshe Qur'ani. Wa fi riwayatin lilbukhari amlaknakaha, tumeshakumilikisha. Amlakina ya hapo sio ya kumilikisha kiutumwa, eh? Kumilikisha kwa maana za uwajinakaha, tumekwisha kukuozesha. Bima ma'aka min alquran. Wali Abi Dauda an Abi Hurairata qal ma tahfadhu, unahifadhi nini? Umesema.
Qala surata al-Baqara, nimehifadhi surati al-Baqara. Wallati taliha, nimeihifadhi na Ali Imran. Qala, Mtume akasema, qum, basi simama, faallimha 20 ayatan, kamsomeshe katika hiyo surati al-Baqara aya 20 tu, akisha kuzifahamu sawa. Kama kamsomesha aya 10 hazijatimia 20 anadaiwa, Umefahamu? Anadaiwa mahari yake. Ana haki bibi ya kusema mahari yangu hujanimalizia. Sasa akifaje? Itabidi wamsomeshe warithi wake, si ndio ingelipa? Ingekuwa pesa, au sio? Lakini nani anayeweza mrithi wake kama mwanawe, maana au mwalimu anayeaminika? Na usimpelekee mwalimu mwingine ikawa tena. Tumefahamiana? Maelezo mengi ya hadithi hii, jawazu hibatil mar'ati, inajuzu kutoa hiba mwanamke nafsaha linnabii wa hiya khasatun lahu, na hii ni specially kwa bwana mtume kujitoa hiba bila ya mahari, yani aolewe na bwana mtume bila ya mahari. Hiyo ni ruhusa kwa bwana mtume, imekuja katika Qur'ani, wa mra'atan mu'minatan in wahabati nafsaha linnabii in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka, ruhusa hii ni yako wewe tu mtume, min dunil mu'minina. Waumini anaweza kuja mwanamke kukuposa ukakubali, lakini utoe mahari, au yeye mwenyewe aamue kukupa yale mahari. Kwa hivyo kwanza anakupa, akishakupa ni yako, ndio unakwenda kumpa tena, yanarudi kuwa mahari kwake. Tumefahamiana? Lakini hakuna ndoa isiyokuwa na mahari, hata kama hayakutajwa kabisa, hayajulikani kabisa. Kwa mfano tuna matani yetu sisi, kamwambia bwana Mmanga, nimekuozesha binti yangu fulani, na yeye akasema mie nimeshamuoa. Si utani huo, eh? Tayari kashakuwa mkewe, wala hapajatajwa mahari. Huwa tunataniana taniana hivyo, mjomba ishakuozesha mwanangu, na yeye akisema mjomba ishamuoa, huyo bwana umpelekee na kitanda kwake, eh? Umefahamu? Mtume anasema thalathatun jidduhunna jiddu wa hazluhunna, kweli yake ni kweli na maskhara yake ni kweli. Umekaa na mke mshalishana mashelisheli, kama nikuache vile niache kwanza, basi nishakuacha talaka tatu, ndio zishapita hizo, eh? Tulikuwa katika utani. Hakuna utani katika hilo. Tunafahamiana jamani, eh? Wa an Amir ibn Abdillah. Hili somo letu tunalosoma ni somo la fiqhi la sheria. Kusema ukweli, inawezekana hata tusome hadithi mbili, lakini tufahamu nini tunachokisoma, hasa katika miamala hii ya masala ya ndoa. Ndiyo maisha yetu yako hapo, sawa.